Siku ananipigiza makelele, utaenda utaenda. Sasa mimi leo nimemwacha ndani, mimi nimekuja kukaa hapa nje, ndani alale peke yake. Sasa leo mimi kumuonyesha kwamba mimi siendi, na mimi leo nakaa nje hapa, nalala nje. Na mimi namkomea.
Mme wangu. We mwanaume.
Mke wangu naye bwana. Mke wangu unakuja bila taarifa. Mimi nimelala nipo katika usingizi mzito. Niambie.
Sasa mme wangu umetoka kule ndani umekuja kulala hapa nje. Ina maana nilichokuambia hujakizingatia au?
Nimeshakwambia mke wangu, mimi swala la kwenda kliniki siwezi, kwa sababu mimi dume zima niende kliniki nitaonekana mimi bwege. Hilo la kwanza. Alafu pale kuna wanawake kibao wote wanaangalia mimi na midevu yangu nimekaa pale kliniki. Sasa mimi nitaonekana mimi ndo mjamzito au wewe?
Sasa mme wangu, wewe si ndo mme wangu? Kwani mimba ya nani?
Hiyo mimba ya kwangu, hilo nalijua. Lakini mke wangu mimi swala la kwenda kliniki haiwezekani.
Lakini mme wangu, tunashauriwa twende wote jamani mme wangu. Sasa unachokatalia kitu gani?
Alokushauri nani? Kwamba wewe lazima uende na mume wako kliniki, nani kakushauri? Kamwambie mimi sitaki. Tena kwa herufi kubwa, sitaki.
Jamani mme wangu, mbona mama Juma alipelekwa juzi na mme wake jamani?
Sasa mama Mwajuma anataka kuleta kwangu ni vitu viwili tofauti. Kama mama Mwajuma kalogwa.
Mme wangu, usindikize basi. Ipeleke mme wangu.
Sitaki mke wangu.
Wenyewe.
Karibu.
Mani tangia natokea huko, yani nawasikia nyie tu. Ni nyumba.
Karibu. Haya za huko.
Sasa huko nashukuru Mungu, sijui nini maana tangia nilipotokea huko nawasikia nyie tu jamani, kwema hapa.
Mke wangu bwana, niambie songi, niambie songi, mimi nikamwambia sitaki bwana. Au unasemaje mke wangu?
Yaani wifi hapa mimi nikwambie ukweli. Huyu kaka yako, mimi wifi yako kama unavyonijua mimi mjamzito.
Hongera wifi yangu jamani. Hilo siku ya shughuli yako itakuwa hatari.
Sasa huyu kaka yako, yani tangia asubuhi ugomvi huu unavyoona. Yaani kaka yako hata kunisindikiza kliniki na anajua leo ndo uzuri wangu la kwanza. Lakini hataki kaka yako.
Yaani kakaangu mimi nishafunga kibwebwe hapa, najiandaa huyo shangazi yangu atavokuja, hiyo shughuli yake itavokuwa hatari hapa kijijini. Alafu wewe unakataa kumpeleka mke wako kliniki. Kweli kakaangu wewe unapokosea hapo?
Unajua dada, vitu vingine hivi bwana. Mimi kwenda kliniki siwezi kwa sababu mtendaji mimi kliniki dume zima na midevu yangu nikakaa pale foleni wanawake chungu mzima.
Yaani kakaangu unaongea kama cherehani. Hivi usikii matangazo yanapita huko, unaambiwa kabisa endapo kigundua mke wako ni mjamzito unatakiwa uwe haraka kliniki. Sasa kakaangu wewe hapo unakwama wapi?
Sasa dada, mimi nikienda kliniki, mimi mwanaume nitapata faida gani?
Ehe, yani hapo hapo kakaangu, yani kakaangu hapo umeniuliza swali zuri sana. Kwanza unapoongozana na mke wako kwenda naye kliniki, wewe unapata heshima. Yaani kijiji kizima hiki kakaangu watakuheshimu, maana anaona mwanaume ndio huyu ana msimamo wake, anampeleka mke wake kliniki. Na vile vile kakaangu, upendo utaongezeka humu ndani kwenu, mambo ya kila siku haya vurugu vurugu yatakuwa hamna. Sasa kakaangu, mke wako huyu atakwenda kule kliniki, atapatiwa dozi ya SP ambayo hiyo itamkinga yeye na mtoto dhidi ya madhara atokanayo na malaria. Sasa unakwama wapi? Na vile vile sijamaliza, mkeo atapatiwa chandarua chenye dawa bure. Unashauriwa kabisa alalie kila siku bila kujali msimu wowote, eti ujoto. Kakaangu hapo utakosea. Na vile vile hiyo SP anatakiwa apate zaidi ya mara hii mara tatu kwenye mahudhurio yake yote 8. Kakaangu unakwama wapi kumpeleka mke wako jamani?
Unajua bwana dada, mwenzako nilikuwa sijui kama ukimpeleka mkeo kliniki utapata faida kama hizo. Unajua bwana, wifi yako mimi ananiambia, kang'ang'ana kliniki, twende kliniki.
Mwenza wake amkae foleni, mnapewa kipaumbele kakaangu, mnahudumiwa fasta, mnarudi nyumbani kufanya kazi ya jamii. Na vile vile sasa kaka, umpeleke mkeo mahudhurio yake yote 8 bila kukosa. Au ukimwona na dalili yoyote ya malaria, mnatakiwa mwae kliniki. Usisubirie tarehe yake aliyoandikiwa. Unawahi zahanati kule ukajua na tatizo gani. Mimi sio mkaji, nilikuwa naenda pale kuna mkutano leo nisije nikachelewa. Kwa hapa uwae kliniki kaka.
Basi bwana dada, mimi nimekuelewa, haina shida. Na mimi kuanzia leo nitakuwa balozi wa kwanza katika kijiji chetu kutoa elimu kwa wale wanaume ambao walikuwa wagumu wabishi kama mimi, kuwapeleka wenza wao kliniki. Haya mke wangu, jiandae tuende kliniki. Sasa wewe mke wangu, kwa nini ulikuwa unashindwa kuniambia mimi kwa utaratibu, kwa uzuri kabisa kwamba mume wangu, kwamba kliniki kuna faida 1, 2, 3? Mimi swala la kwanza kabisa nilichokuwa naogopa ili swala la kukaa foleni, dume zima pale, mimi nikae peke yangu, nakwambia wanawake wote wale, mimi nilikuwa nanichanganya. La pili, ili swala hili la chandarua, sijui nilikuwa sijui kama bure. Mimi nilikuwa najua na hela, mambo ya hela hela, mimi mwenzako si unajua kama nilikuwa sipendi.
Haya, ushaambiwa chandarua bure. Sasa hapa mme wangu tuende.
Haina shida mke wangu. Haya, haya, twende mwenda kliniki mke wangu. Short clear, short clear, short clear. Clear, short clear.
Kiongozi, heshima yako.
Sasa
Kwa msalama heri.
salama tu.
Mimi naamini kiongozi una familia, si ndio?
Mimi ninayo.
Unayo eh? Je, yale ambayo yanafanyika pale kwenye jamii yetu yapo?
Yapo, yapo. Lakini mimi mtoto sina, sijapata mtoto bado.
Hujapata mtoto. Lakini je, ikitokea sasa hivi pale nyumbani bibi tayari kapata ujauzito, utatoa ushirikiano kwa nani kituo cha afya?
Haina shida, ndo kawaida hiyo.
Ni kawaida eh? Unafikiri kuna faida gani ambayo ni muhimu sana kumpeleka mama kituo cha afya, kumsindikiza? Faida, nitajia faida mbili tu ambazo kupitia igizo umeziona, umeona umuhimu, lazima mwenza wangu akiwa mjamzito nitamsindikiza kwa sababu ya faida moja mbili.
Faida zipo, utapata ndio chandarua, utapata na dawa kidogo, maisha yanaenda.
Au sio? Kwa hiyo ni vizuri kuwasindikiza wenza wetu kituo cha afya, si ndio? Mimi nataka nipige story na mama pia hapa. Mama hapa. Kwa nini wewe hutaki? Mimi nataka wewe. Mimi nataka wewe. Habari?
Nzuri.
Kwema.
Wema.
Mama nani?
Mama Juma.
Mama Juma. Hizi tabia ambazo zimetoka kwenye igizo pale, wanaume kutokukubali kuwasindikiza wenza wao vituo vya afya, kwenye jamii yetu hapa ipo hamna?
Hapa ipo, lakini wengine wanaume wengine wabishi.
Kwa nini unafikiri?
Hawapendi tukae poleni na wanaume kama si mjamzito. Mume wangu mimi mjamzito, twende hospitali, hataki.
Kwa nini hataki?
Sijui sababu yake.
Sababu yao unakuwa hujui.
Nilikuwa sijui, labda leo ndo ataelewa.
Leo ataelewa. Mimi nataka uambie wale wanaume ambao hawapendi kuwasindikiza wanawake zao vituo vya afya. Waambie faida ya kwenda na mwenza wako kwenye kituo cha afya kuwa mjamzito. Waambie faida. Labda inawezekana wengine wakasikia wakajua, kumbe nikienda na mke wangu namsaidia kwa staili hii na hii na hii.
Hebu nicheke kwanza kidogo. Kwa leo atakuwa ameshaona na ameshagundua tatizo la kwenda hospitali kliniki la kumpeleka mkeo. Faida yake ndio hii, kupata chandarua, kuangalia mazingira ya mkeo. Ajisumbua na maradhi madogo madogo, homa, homa ndogo ndogo. Leo atakuwa ameona.
Atakuwa ameona. Lakini kumbe kuna wanaume ambao wapo wana tabia kama hii hapa, si ndio?
Hawapendi.
Hawapendi. Okay. Sasa ngoja nikaongea na faza mwingine hapa.
Kwa sababu kule ukimpeleka, ukimsindikiza, unajua makoko na matandu, kwa sababu kule ni hospitali. Hospitali unapokwenda unajua umuhimu wake.
Ambao wapo hapa na wanakusikiliza, na wao walikuwa wanajua kliniki ni kwa ajili ya kina mama tu, kwa hiyo yeye hatakiwi kwenda.
Hapo sijakuelewa.
Nasemaje? Wewe tayari unauelewa bana, umeona igizo pale, si ndio?
Nimeliona.
Umeona yule jamaa alikuwa anaona kwamba kliniki ni sehemu ambayo wanakwenda wanawake tu, yeye akimsindikiza mke wake atachekwa labda. Wewe unazungumziaje? Imekaaje kwako wewe imekaaje?
Nafikiri iko vizuri kwa sababu mimi ninajua kwamba ukienda hospitali mambo mengi unapata, kwa sababu sasa hivi mkeo mjamzito inabidi angalia. Kwa hiyo najua, kwa hiyo mimi nafanya hivi kwa hivi.
Unafanya hivi kila siku, si ndio? Kuna wale ambao hawafanyi sasa na wapo hapo wanakusikiliza, unawaambiaje?
Nawaambia kwamba inabidi.